Habari za saizi ndugu mtazamaji wa MBL Online TV. Leo ni siku ya tarehe 19, siku ambayo sherehe ya wamama imeweza kufanyika hapa Linköping. Mimi naitwa Fasto the King kutoka Sweden Gothenburg. Nimepata nafasi ya kuzungumza na warembo dada zetu, mama zetu ambao wataenda kujitambulisha kwa majina yenyewe. Habari za saizi?
Salama.
Usalama upo?
Ndiyo kabisa sana, maana ni siku muhimu kwa wanawake, japo tumewakilisha tarehe 19 za mwezi wa 4, lakini inapaswaga kuwa tarehe 8 mwezi wa 3.
Shosho. Naona furaha sana leo. Okay. Nikuache kidogo tumsalimie pia dada yetu hapa. Za saizi dada?
Salama. Kwema.
Wema, usalama upo?
Upo.
Furaha ipo?
Ipo.
Kama umeboeka boeka hivi kuna nini?
Hamna, nimechoka tu.
Okay. Yeah, turudi kwa dada yetu, tutaongea mengi sana kuhusiana na sherehe ya leo. Mnaona leo ulikuwa na show show kabisa. Siku ya leo ulikuwa umejiandaa kiasi gani?
Siku ya leo nilikuwa nijiandaa kawaida tu kama unavyoona. Ya, haikuwa ya nani sana, hapana.
Nilikuwa naona kwenye makundi ambayo mlikuwa nayo, wewe ndio ulikuwa kama na show kabisa, yani ile kama unasubiri na hamu fulani
Ni vile tu michezo imezaliwa ndani ya binadamu, yani ni kitu ambacho kiko mwilini, kinatembea na damu yani.
mwilini mwako.
Ya, kwa sababu kuna ile mtu anaweza akawekewa wimbo ni mzuri, lakini kama hana ile show ya kucheza hawezi akacheza. Lakini ikiwa wewe ni mtu ambaye unapenda sana kucheza, iwe mziki wa aina gani, ukiupenda utacheza tu vizuri.
Unajisikiaje kutembelewa leo na wabembe kutoka sehemu mbalimbali? Wewe kama mkaaji wa Linköping.
Nimejisikia furaha sana kwa sababu ni mara chache sana huwa tunakutana hivi na watu kutoka komine mbalimbali. Kwa hiyo ni furaha sana.
Mlijiandaa kiasi gani watu wa Linköping mpaka kukamilisha hafla hii ambayo imefanyika siku ya leo?
Kusema kweli tumejiandaa vya kutosha, kama vile upande wa kupokeaji wa wageni, maandalizi ya kupika chakula, lakini vyote hivyo tumewezeshwa na mama yetu ambaye ni kiongozi wa akina mama Sweden nzima na kamati yake pia.
Anaitwa nani?
Anaitwa kwa jina la Maua.
Maua. Maandalizi yalianza kipindi gani mpaka leo siku ya mwisho mambo yameweza kwenda vizuri?
Kama sijakosea nafikiri maandalizi, taarifa tulianza kuipewa mwezi wa 8 mwaka jana. Tukawa tumeambiwa tujiandae kwa sherehe ya kina mama ya mwaka huu.
Okay. Linköping nyinyi ndio mmepokea wageni na kuna video ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha kwamba mmeenda kushenya kuni. Kwa nini idea ilikuja kwamba mshenye kuni afu mpike nje?
Idea ilikuja vile kulingana na malalamiko ya watu kupitia sherehe ambayo ilipitikana mwaka juzi. Walidai kwamba kipindi walipikia ndani nani faktura zilikuja za juu sana kwa upande wa umeme. Hivyo hawakutaka kabisa, wakawa wamedai kwamba ikiwa watapikia ndani walipwe. Kwa hiyo tukaona hapana, tayari kwanza mwaka huu hatukuwa na snow sana. Isitoshe, yani ilikuwa ni kama vile snow summer imeanza. Wakawa wametoa wazo twende tuokote okote kuni ili tuweze kuepusha hiyo gharama ya kupikia ndani, itusaidie kupika baadhi ya vitu nje, alafu vile ambavyo vitahitajika kupika ndani tukapike ndani. Na ndio kwa maana tulienda tukashenya kama kawaida hivyo.
Wewe ndio ulitoa idea hiyo au ulikuwa nani?
Mimi hapana.
Sio wewe.
Mimi nilitoa idea tu ya wimbo ambao ulikuwa ni wa Selile Linköping.
Okay.
Ya, lakini ambaye alitoa idea ya kuni ni mama mke wa kiongozi wetu wa Emu ya Babondo Sweden nzima, ambaye anaitwa kwa jina la Naomi.
Kwenye video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha mnashenya kuni, nimejaribu kupitia baadhi ya comment ambazo kama zinaboaboa hivi. Wewe umeshapitia hiyo video?
Hata sio shida zetu, watajijua wenyewe.
Ile umepitia comment?
Nazipitia, naona
Imekuathiri kiasi gani?
hata haijanigusa chochote, maana nimefanya kitu ambacho nimependa, nimeridhia. Ya, kwa hiyo kuongea kwao hakuwezi kusababisha labda nichukulie vibaya, hapana, ni kawaida tu.
Okay.
Ndio.
Dada yetu, umependeza.
Asante.
Gharama ya leo vipi? Haya. Gharama ya leo imechukua kiasi gani?
Sijui hata niongeeje.
Tukianza kwenye nywele huko.
Jamani, Hapa nimegharimu, yaani sijui nisemeje. Kweli tunaishi kwenye maisha ya sosiale, lakini nimegharimu vitu vingi sana. Yaani nilianzia juu mpaka chini, so uoneshe chini sasa.
Tukianza juu kwanza.
Yeah. Hapa nimegharimu kama 100 ya euro.
100 ya euro kwenye nywele huko.
Yeah. Oho.
Makeup vipi?
Ah, makeup ni ya kawaida tu. Ni ya euro 50.
Euro 50. Sana krona shilingi ngapi?
Ni 500.
500 ya krona.
500 au 600 hivi.
Nani alihusika kwenye kupaka makeup?
Nani mke wa nani Wadagwa kwa jina anaitwa Salma.
Anaitwa Salma.
Ah.
Rafiki yako au ni mtu ambaye anafanya kazi hizo?
Changu.
Kipenzi chako. Kwa nini asikufanyia kwa bure?
Hamna, ni kazi yake.
Ni kazi yake. Na umeheshimu.
Yeah.
Tukirudi kwenye masikio pamoja na shingo, kama vitu vinaendana endana hivi.
Yeah.
Imekuja pamoja au kila kitu kimenunuliwa kivyake?
Hii hapa ni gharama mume wangu, so sijui vimegharimu shilingi ngapi.
Hukumuuliza?
Siwezi.
Huwezi kuuliza.
Ni zawadi ameniletea, kwa nini niulize?
Vipi kuhusu kimfuko hicho kama kina golden fulani hivi silver silver?
Yeah, kifua kenyewe hichi kaninunulia mume wangu.
Mume wako pia. Na hii hapa nani ndo mbona kama ulikuwa ndo uliokuwa nayo kwenye nani?
Yeah.
Mbona kama imebadilika? Mimi sikuona hii.
Ndio hapa.
Okay. Ona yenyewe imeshuka kiasi gani?
Hapa imechukua dala 500.
Dala 500.
Dala 500 na vitu hivi.
Kwa nini dala na sisi tunatumia krona?
Hamna, hii hapa haijatoka kwenye krona. Imetoka kwenye dala.
Imetoka nje ya nchi.
Yeah.
Marekani, Australia, Nigeria.
Nigeria.
Umenunuliwa Nigeria.
Yeah.
Kwa nini Nigeria?
Kwa sababu Nigeria kuna vitu vingi ambavyo vina muonekano na pia vina na ndio zinapopatikana kiufupi.
Okay. Kwa hiyo duniani kote hazipatikani tofauti na Nigeria.
Mimi ninachotambua hizi hapa zinatoka Nigeria.
Okay. Kwenye viatu vipi? Na umesha change hapo but ulichokuwa nacho?
Nimetoa kiatu kwa sababu unajua mimi mjamzito, so nimechoka sana.
Okay. Pole sana.
Asante.
Ila umefanya kazi nzuri sana. Nimeona umecheza sana.
Ilikuwa imetakiwa kuwa hivyo.
Mjamzito sio hatari kucheza kweli?
Hamna.
Hamna.
Nimeweka kumbukumbu ili mwanangu akija aje aione.
Haja hiyo. Shukrani sana.
Asante.
Wa kiume wa kike?
Hapo sijajua.
Maana tuko Ulaya huko, tunafahamu hata kabla ya siku yenyewe.
Mume wangu alisema itakuwa surprise.
Nataka iwe surprise. Ila wewe ulipendelea ujue kabla.
Hamna.
Au ni mapacha?
Sijui.
Haujui? Kwa nini usiende kisirisiri labda ukaangalia peke yako?
Sikutaka iwe hivyo kwa sababu ni mume wangu ametaka na inabidi nimheshimu.
Kama unanunua vitu vya kike afu anakuja wa kiume inakuwaje?
Haijalishi.
Haijalishi.
Kwa sababu hata nikinunua hivyo vya kike tutazaa tena.
Kwa
Kija wa kike tunamvalisha za kiume, tutanunua tu.
Okay. Wakija mapacha?
Upo nguvu, baba yake upo nguvu. So tutanani?
Wakija mapacha watatu.
Shene ipo. Tutanunua tu.
Utaweza kuelewa mapacha watatu?
Mimi mwenyewe pacha. Kwa nini nishindwe?
Wewe mwenyewe pacha.
Yeah.
Kwa uwezekano upo kabisa 80% za kupata mapacha.
100 kwa 100. Yeah.
Okay. Mungu akikubariki wanne unasemaje? Utampatia, utagawia mmoja kwa familia nyingine.
Amna, nitamwalika ndugu yangu tu aje anilelee.
Aje akulelea. Unamlipa?
Anisaidie kulea. So namlipa ndugu yangu, nimlipe nini?
Labda naye na kazi zake zingine ataziacha kwa sababu yako.
Hawezi akaacha.
Okay.
Atafanya kazi na kulea mtoto atalea.
Unaweza kumfahamu mume wako? Uko proud na mume wako au si?
Namficha bana.
Nataka tumfahamu.
Aka.
Kwa nini unamficha?
Aka.
Au unashare na mtu?
Sishei.
Ushare na mtu.
Namficha mume wangu.
Nani nilisahau kuuliza kama nani alihusika na kuweka hiyo nani wigi?
Wigi nimeweka peke yangu.
Umeweka peke yako. Umewezaje?
Ni jambo rahisi.
Imewezekana? Okay. Tunarudi hapa kwa sister mama watoto. Vipi tena au vipi?
Poa.
Mbona kama umeshalala hivi au nimechukua muda mrefu?
Hamna, nasikilizia.
Okay, hapa ni drop check sasa hivi. Tunataka kufahamu vitu ambavyo unavyo vina gharama kiasi gani?
Gharama haipishani sana kama alivyoongea mwenzangu kwa sababu zimetoka sehemu moja.
Okay. Okay. Ila tungependa tufahamu kutoka kwenye midomo yako itasemaje?
Tukianza na wigi bila ukawia.
Wigi imechukua krona 600.
Sawa na dola kiasi gani?
600 sijui watajumlisha wenyewe
Kama 55 hivi. 55 60.
hivyo hivyo.
Imetokea wapi? Hapa Sweden au nje ya nchi?
Ni hapa Sweden, maana Shein inapatikana hapa.
Na shingoni nini?
Shingoni pia ni Temu.
Temu.
Ya, ni gharama ndogo sana.
Kwa nini Temu?
Ndo nimependa.
Ndio umependa? Au hela ilikuwa ipo?
Amna, hela ipo.
Hela ipo. Akaunti yako inasemaje sasa hivi?
Akaunti iko vizuri tu.
Kwa hiyo imechukua kiasi gani na yenyewe? Chain.
Hii hapa sio gharama sana, hata sistuke kusema kwamba labda ina bei sana. Waingie wenyewe tu wataona bei.
Kiasi gani? Ukiongea wewe.
Mi nikiongea watasema hamna. Kwa hiyo ni vizuri akaingia akajionea wenyewe.
Mimi napenda kufahamu. Kama wao hawataki, ndio.
Wewe kama wewe. Imechukua kama 100 na kitu hivi.
100. Tunazungumzia euro hapa.
Hamna, ni krona.
Krona.
Sijui kwa euro iko ni ngapi sijui.
Okay. Tukienda kwenye masikio nini?
Jumla yani ni jumla.
Jumla. Okay. Tukio cheki hapa kama ina ngarangara hivi na muonekano ambao sio wa kawaida.
Ndio kama nilivyokuambia, bei ni moja tu sana mwenzangu.
Kiasi gani?
Dola sijui hapa kwa krona nitasema 6,000.
6,000 za krona.
Yeah.
Sawa na euro
Ni dola 500.
Dola 500. Kwa siku moja hii.
Ndio, ukijumuisha na usafiri umo umo.
Usafiri umo. Dola 500.
Ndio.
Imetokea wapi?
Hii hapa imetokea Marekani, ila zinakopatikana ni Nigeria.
Imetoka Marekani, zinapatikana Nigeria.
Yeah.
Imekuwaje hiyo? Kwa nini usiagize Nigeria moja kwa moja?
Kwa kweli ilikuwa ni vigumu, but niliunganisha na mama mkwe wangu ambaye anaishi Marekani, maana anarangua kule.
Okay.
Akanichukulia kule afu akanisafirishia.
Okay.
Yeah.
Kipochipochi nini naona kama kina uzito uzito hivi. Ndani kuna nini?
Ndani kuna funguo.
Funguo.
Funguo, kuna na nini perfume.
Leo ni siku ya tarehe 19, siku ambayo sherehe ya wamama imeweza kufanyika hapa Linköping.